Ebana, kuna mshikaji mmoja ambaye anafahamika kama Steve Chen ambaye alizaliwa ilikuwa ni tarehe 25 Agosti mwaka 1978, na mshikaji wake mwingine pia ambaye alifahamika kama Chadiel pia ambaye amezaliwa Januari 24 mwaka 1977, pamoja na mshikaji wao mwingine ambaye anafahamika kama Jawed Karim ambaye amezaliwa Oktoba 28 mwaka 1979. Hawa washikaji watatu ndio washikaji ambao walijipanga na kuanza kuwa na wazo la kuweza kutengeneza mtandao wa kuweza kustream ngoma kwa maana ya video, mtandao wa YouTube. Na YouTube waliweza kuilaunch kwa mara ya kwanza rasmi na kuweza kupandisha video yao ya kwanza ilikuwa ni siku ya tarehe 14 Februari mwaka 2005. Sasa YouTube mpaka this time around toka Februari 14 mwaka 2005 ikiwa ina miaka 16 mpaka this time around ni moja kati ya mtandao ambao una kipato kikubwa, una zaidi ya dola za Kimarekani. Utajiri wake kwa mwaka 2020 ulikuwa na zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 19.8. Kwa hiyo YouTube unaweza kuona vile ambavyo ni moja kati ya mtandao ambao una watumiaji wengi, lakini una kipato kikubwa pia, na ni moja kati ya mtandao ambao unaaminika kwa ajili ya kustream ngoma kwa maana ya videos. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba una zaidi ya watumiaji bilioni 2, na hizi ni taarifa za Oktoba mwaka 2020. Sasa mtandao wa YouTube ni mtandao ambao wasanii kutoka nchini Tanzania pia wamekuwa wakiutumia kuweza kuupload ngoma zao, akiwemo mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar the from Mtwara, Tanzania. Na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitoa videos, music video back to back. Na kikubwa ambacho inabidi ufahamu nacho kabla hatujaweza kwenda mbali na kusogeza na hiki ambacho kina happen ni kwamba video ya mwisho ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar kuweza kuiupload katika mtandao wa YouTube ni video ambayo inafahamika kama Outside. Outside imemaliza wiki 3 katika mtandao wa YouTube. Watazamaji zaidi ya milioni 1.3 wameweza kuitazama, huku ikiwa ina likes zaidi ya 42,000 na dislikes kadhaa, ambapo YouTube tayari wameshaacha kuzionyesha zile dislike kama ambavyo walitangaza mapema mwaka huu. Imekaa namba 6 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, lakini pia imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Jeshi Tembo ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,900,000, na comment zaidi ya 6,200 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii ya Outside, ambayo video hii imeweza kutengenezwa na producer maarufu kutokea nchini Nigeria ambaye anafahamika kama Thank God Omol, au wengi tunamfahamu kama TG Omol. Ni mmoja kati ya madirector ambao wameshatengeneza ngoma za wasanii wakubwa, nikimzungumzia mtu mzima David Adeleke Adedeji, wengi tukimfahamu kama Davido, ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitengeneza ngoma na TG Omol. Lakini ukimzungumzia mtu mzima Tiwatope Savage, ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitengeneza ngoma pia na mtu mzima TG Omol. Kwa hiyo ni director ambaye ana mafanikio makubwa, lakini bila kumsahau mtu mzima Damini Ebunoluwa Ogulu, wengi tukimfahamu kama Burna Boy kwa jina ambalo anatafutia ugali. Pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitengeneza ngoma na mtu mzima TG Omol, ambaye pia ndiye mtu ambaye ametengeneza music video ya Harmonize. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize bado tunamdai video takriban 19 kutoka katika albamu yake, na si albamu nyingine, ni albamu ya High School. Ni moja kati ya albamu ambayo imetoka Novemba 5, 2021. Ni moja kati ya albamu ambazo zina mafanikio makubwa this time around. Ni moja kati ya albamu ambayo imeweza kupokelewa vizuri na mashabiki. Lakini pia in case you don't know, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar tayari ameshakuahidi kwamba anazo video kadhaa mkononi ambazo anataka aziachie this time around. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram mtu mzima Jeshi Tembo utakutana na videos ambazo zinawaoneshe pamoja na meneja wake mtu mzima Sebastian Ndege, kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengi tunamfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Jembe ni Jembe, lakini zinamuonesha akiwa pia na BRIANA TZ, akiwa na DJ Jose, lakini akiwa na watu tofauti tofauti ambao wako chini ya record label yake. Kwa hiyo baada ya kuwa wameonekana wote, wameonekana kitu kama wana shoot music video ambapo bado haijajulikana, lakini kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba ngoma namba 2 tu katika muunganiko wa ngoma 20 kwa maana ya album ya High School ambayo ilitoka siku ya tarehe 5 Novemba 2021, ngoma namba 2 tu ndiyo ngoma pekee ambayo imeshabahatika kuweza kuachiwa video kutoka katika album ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaendelea ku happen kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal all the way from Mtwara, Tanzania. So let us well and see tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya ambao mmeweza tisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na kisha bonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hii itakwambia kwamba tumeshajiunga na Family Media na zile mfuatilizo zote kala ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile mfuatilizo zote kali ambazo zinafanya power from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Sisi tumekuwa na watu wa kukuletea ule unyama fulani hivi ambao umekuwa ukistahili kuweza kuupata, na mwisho wa siku inakuwa ni biashara. Na kikubwa pia napenda kutoa shout kwa wanetu ambao wamekuwa mkituwekea comments zenu kwenye comment section. Sisi tumekuwa tukiappreciate ile love ambayo mmekuwa mkitushow, na sisi tuna appreciate na we gonna no more words but what we say thank you, kutokana kwamba mmekuwa mkitushow love. Sasa kikubwa ambacho kinazidi kutrend this time around, as we all know kwamba siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 6, I mean siku ya tarehe 4 Disemba 2021 ni siku ambayo tulikuwa na matamasha makubwa ya kihistoria ya muziki kwa maana ya Komaa Concert ambayo iliandaliwa na TVE pamoja na EFM, lakini pia ilikuwepo Bata la Dar ambayo imeandaliwa na Clouds FM pamoja na Clouds TV. Zote ni tamasha ambazo zimefanyika siku ya jana na moja imefanyika maeneo ya Leaders kwa maana ya Bata la Dar imeweza kufanyika Leaders, lakini Komaa Concert pia imeweza kufanyika katika viwanja vya Kawe. Yote ilikuwa ni matamasha ambayo yamefanyika bure, kiingilio kilikuwa ni bure, lakini watu wengi waliweza kuikata ile ya Leaders kwa maana ya Bata la Dar, ile ya Clouds, na kwenda kuingia katika Komaa Concert ya Clouds FM. Ni moja kati ya vitu ambavyo, I mean ya EFM, ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuamsha hisia za wachambuzi wa masuala ya kimuziki kwa maana ya watu ambao wanajua vizuri Bongo Flava, na kusema kwamba huenda EFM this time around ni moja kati ya chombo ambacho kinakuja ku take over, ni moja kati ya chombo ambacho kinakuja kuipick Clouds kutokana na vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. Ni moja kati ya chombo ambacho kinakuja kufanya mapinduzi ya kimuziki this time around. Kwa hiyo najua mtazamaji wangu, kama umebahatika kutazama matamasha yote mawili, utakuwa umeona the way ambavyo imekuwepo ile competition, the way ambavyo haya matamasha yamekuwa very competitive, au utakuwa umeona the way ambavyo wasanii waliweka energy yao kubwa na kuweza kufanya performance. Lakini mwanadada Nandy pia ni moja kati ya ambao wameweza kuthibitisha na kusema kwamba moja kati ya matamasha ambayo ameyafanya mwaka huu na ilikuwa ni tamasha kubwa, ameweza kuthibitisha kwamba ni tamasha la Komaa Concert ambalo limeandaliwa na EFM. Najua umeweza kuyatazama matamasha yote mawili, sasa nahitaji mrejesho wako, nahitaji mrejesho kutoka kwako. Unaona vipi na ni tamasha jipi ambalo liweza kutisha kinoma noma kati ya Komaa Concert pamoja na Bata la Dar? Mimi nategemea na maoni yako, utaweza kunitropishia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe, utakuwa moja kati ya ambao umetisha kinoma noma. I got no more words but what I can say na sign out. Boom shakalaka.